Kawaida mvua huashiria baraka kila inaponyesha, lakini kutokana na mvua kubwa ambayo imeshuhudiwa humu nchini msimu huu, wakulima kutoka sehemu nyingi za nchi, hasa maeneo ya kapu la chakula, wameachwa wakikadiria hasara kubwa baada ya mimea yao kusombwa na maji na mashamba kufurika maji. Maeneo ya Nyanza yamepata pigo kubwa, huku bonde la Ufa likishuhudia uharibifu mkubwa mashambani.
Daraja imeenda, kanali ya maji hata kuweka maji shamba imeenda, mashamba almost 1000 acres imeoshwa na maji.
Sisi tumeathirika sana na hakuna chochote, mahindi imeenda, mashamba mingi imechukuliwa na maji. Saa hizi hatuna mashamba hata moja, tuliokopesha pesa kwa benki, na saa hii mashamba hakuna hata moja.
Aidha, sehemu mbalimbali pwani na kati mwa nchi hazikusazwa. Changamoto zote zimeibua wasiwasi wa gharama ya chakula kwenda juu, huku ikihofiwa kuwa mavuno yatapungua kwa asilimia kubwa mwaka huu humu nchini. Bei ya vyakula kama vile nyanya, vitunguu na aina nyinginezo imepanda kwa kiwango cha juu katika masoko mbalimbali kufuatia mafuriko na kuharibiwa kwa barabara, hali ambayo imetatiza uchukuzi.
Bei ya tomato tuseme kilo moja kwa saa hii sio chini ya 100. Hata ukipata bahati tu uziwe 90, 80 ni nadra sana. Na ile sanduku yetu ambayo tumekuwa tumezoea kuuza 8,500 kwa saa hii ni 12,000. Ile ambayo ni 12,000 ni 14,000. Kwa hivyo sasa iko katika hiyo range, ndio maana lazima tuuze kwa kilo shilingi 100.
Hapo awali tulikuwa tunauza shilingi 1,200, na ni kipindi cha kama miezi minne mitano hivi, wakati ambapo bei zilianza kupanda kutoka kwa hiyo 1,200 mpaka kwa hivi sasa imefika shilingi 2,200 kwa hiyo neti ya shilingi ya kilo 12.
Wanalalamika kwa hiyo bei, inabidi tu kuvumiliana hivyo hivyo. Unaona mtu ananunua tomato tu ya 50 maana anapata tatu, ama wakati mwingine anapata 5 kwa 100, ile ya kuhesabia wale wanahesabu kwa kifungu kifungu. Kwa hivyo kuna shida.
Hilo linawadia huku kongamano la Muungano wa Afrika kuhusu mbolea na rutuba ya mchanga likifikia kikomo hapa jijini Nairobi. Kongamano hilo lililohudhuriwa na marais watano kutoka Afrika, zaidi ya wadau 4,000, mawaziri 57 wa kilimo kutoka barani, lilipelekea kuwepo kwa makubaliano ya pamoja yatakayowezesha bara la Afrika kutengeneza mbolea yake ili kuongeza uzalishaji wa chakula.
And relevant to this discussion is the urgency of investing in the health of our soils to improve productivity. Malawi has not been spared from the crisis of degraded soils, and we are seeing the consequences of the same through the diminishing harvest that we are obtaining year in and year out.
In the African context in particular, addressing food demand is a pressing issue given the continent's rapidly growing population and the challenges posed by natural disasters, soil degradation, as well as limited access to modern agricultural inputs and technologies.
Katika kongamano hilo ilibainika kuwa matumizi finyu ya mbolea, ukosefu wa miundo msingi katika kilimo, matumizi duni ya mashamba pamoja na mabadiliko ya tabia nchi ni baadhi ya changamoto ambazo zimefanya Afrika kutokuwa na chakula cha kutosha kulisha watu wake.
In the face of prevailing challenges, our commitment to achieving Sustainable Development Goal number 2, that of ending hunger, ensuring food security, improving nutrition, and promoting sustainable agriculture must be unwavering. This commitment resonates boldly in our Agenda 2063, where we pursue an agricultural revolution through modern, sustainable agricultural practices. Our focus should not only be on increasing fertilizer usage, but also ensuring its judicious application to revitalize responsive soils and rehabilitate degraded ones. Despite our current situation falling short of our ambition outlined in the Abuja Declaration, SDG 2 and Agenda 2063, there are reasons For optimism.
We need at some other point or at the back of our minds to be looking at how we address the energy insecurity as well, to allow us to support the improvement in the agricultural production as a consequence of applying appropriately fertilizer, I repeat that, given the soils, the crops that we produce in our countries, but also the continuity in the health of our soils.
Ilibainika kwenye kongamano hilo kuwa matumizi ya mchanga visivyo barani Afrika yamepelekea kupungua kwa rutuba na hivyo mavuno kuwa duni.
Greater efforts must be made to leverage the availability of raw materials for the local production of mineral fertilizers and reduce our over-resilience and reliance on imports.
The major challenge facing agri-food systems in Africa is how to exponentially increase crop productivity sustainably under rapidly increasing demographic pressure and changing climatic conditions while maintaining or enhancing the health of the soil resource base.
Mbali na matumizi ya mbolea ya viwandani, mbolea ya kaboni ina umuhimu mkubwa katika kuboresha rutuba ya mchanga, na hivyo mataifa ya Afrika yatachangamkia matumizi ya mbolea hiyo hasa kwa kuwalenga wakulima wadogo.
Smallholder farmers must access affordable and quality fertilizers, extension services, smart incentives, capacity building for sustainable soil, land and water management.
Our common future depends on protecting and restoring the productive capacity of soils. We therefore welcome the Nairobi Declaration at the Africa Fertilizer and Soil Health Summit as a part of a global effort to manage the soil that we all depend upon.
Huku ikizingatiwa kuwa asilimia 60 ya ardhi inayofaa kwa kilimo ulimwenguni inapatikana Afrika, ni kinaya kuwa bara hili haliwezi kujilisha.
The land is very arable. How best can we utilize this land in the era of climate change? That is where innovations come in. Irrigation technologies is extremely important. Crop varieties which are resistant to drought and pests is very important.
If most of the African soils you have had are very old, but they have also been eroded by soil erosion. You saw the floods you had in Nairobi, that was just sweeping away organic matter, sweeping away all the nutrients and taking them somewhere else. We are working together in tandem in climate change adaptation, climate change mitigation, but soil health is one of the key aspects in this area.
Aidha, utunzaji wa mazingira katika kuzuia mmomonyoko wa udongo na mafuriko umetajwa kuwa njia moja ya Afrika kuboresha mchanga wake kwa kilimo bora pamoja na matumizi ya teknolojia katika kilimo. Ni bayana kuwa uhifadhi wa mchanga ni kigezo muhimu katika kudhibiti ukosefu na upungufu wa chakula humu nchini. Dan Kaburu, K24, makala ya Sauti ya Mazingira kutoka Mwea, kaunti ya Kirinyaga.